Bwana Pembe wewe?
Hey, naona uko mgodini, kazini na ofisini.
Bwana. Ndio kumekucha. Vipi bwana?
Mambo fresh tu.
Mambo fresh eh? Mimi bwana nimekupigia simu. Nilikuwa na habari moja nikasema bwana kwenye simu kusingeelewana.
Kweli.
Lazima tuonane sura kwa macho ili mradi niweze kukupa taarifa ambazo hapa mtaani zimekuwa kero. Sio umenielewa vizuri?
Na hapa mtaani kuna kero kweli.
Pana kero nyingi.
Navuta bange. Wengine sio anakula mbandandu. Unajua mbandandu?
Mbandando. Mbandando ni nini?
Kuna vidonge watoto akila hivyo. Hamjui baba yake, faza wake, yaani maza yake, na mama yake, nyanya yake, babu yake, hamjui. Anaweza akakupiga kisu wakati wowote na akakutoa tumbo nje.
Ibana, hawa ya mambo mnayoyasikia kwenye maredio mtu sijui kamkata baba yake sijui au ndo alikula hizo mbandando.
Usiongelee hivyo vitu kwanza.
Nimeacha.
Mimi kusikia habari ya mtu kumkataa baba yake, hajulikani baba yake rangi gani, kabila gani, yaani hajulikani baba yake nani anamkataa. Siongelee habari hizo kwanza, napata hasira na uchungu na ghadhabu.
Sasa
Nafikiria hata mimi siku nyingine naweza nikakataliwa.
wewe huwezi kukataliwa kwa wale wana wale. Watakukataaje wale? Wewe sikia nikwambie bwana. Mimi nimekupigia simu, kuna mambo yanaendelea, nikasema ukiwa kama rafiki yangu wa karibu hakuna mtu yoyote anaokumudu zaidi yangu pale nyumbani kwako. Wapangaji uliowapangisha pale, kuna kijana mmoja nyumba yako ameigeuza kwa danguro. Chumba kimoja kwa watu watatu. Haeleweki mwanamke nani mwanaume nani humo ndani, yani vurugu. Wakati mimi ninavyojua masharti ya nyumba yako ulisema kwamba unahitaji mke na mume. Sasa ile nyumba sasa hivi bangi, singeli, kareti, yani kunafanyika mabalaa balaa. Kasema hapana, lazima nimwambie rafiki yangu ili mradi ajue.
Kwa hiyo na maana unaambia una uhakika nayo, una uhakika au
100%. 100%.
anafanya dangulo mule, yaani yule anafanya dangulo kwa anafanya nyumba babake, au si anafanya nyumba babake?
Anafanya danguro Sasa hapo ndo nimeshindwa kuelewa. Nimeshindwa kuelewa hivyo hivyo. Nyumba ni ya babake au nyumba ni ya nani? Nimeshindwa kuelewa. Nikasema lazima nimfikishie taarifa rafiki yangu kipenzi Mahabuba Lazizi.
Nafungwa mwaka huu, mwaka huu nafungwa.
Mimi mwenye
Utasikia mimi bado sina maneno zaidi.
sawa.
Anafanya dangulo nyumba yangu mimi.
Yaani mimi niko tayari. Wewe ukifungwa mimi kazi yangu na kwa Jumapili nakuletea samaki na visabuni huko jela. Kauwe mtu rafiki yako yupo raiani. Najitolea yani kila Jumapili nitakuwa sipitishi na nakuletea viji ubani ubani huko unajifikisha jifikisha.
Sasa umechanganyikiwa eh? Nataka kuchanganya kweli.
Ai, kumbe ulikuwa hujafika mbali.
Wale naambia balaa nifungwe. Na sifungwi mimi. Naenda kufanya haki yangu. Siwezi kufungwa.
Usikubali.
Afungwa babako, mama yako, babu yako, anafungwa shemeji yako, wifi yako, anafungwa ukoo wenu, sio mimi.
Oh, usimaindi. Nakushauri tu kama rafiki yako wa karibu. Unakubali vipi jumba lako watu wanalifanya danguru? Unazunguruka zunguruka na rungu na mibuti yako kama panda farasi. Kafukulizie mbali wale siwapendi mimi. Yule mabamia mabichi.
Shoga. Niambie shoga.
Poa vipi?
Safi mzima.
Mzima.
Niambie za huko utokako.
Poa. Unapoona nimetoka zangu kali yako. Hivyo vijana wanavyotaka wewe hamna.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Kwa hiyo unachoona hapo tununue vitambaa tushone.
Sawa, inawezekana lakini pia.
Yote tisa. Shoga yangu, nimekutana na shemeji yako hapo nyuma hapo hicho kichocho cha mzee nani?
Shemeji yangu yupi tena?
Kuna una shemeji wangapi?
Huyo chongi sijui chongi sijui chongi.
Ndio yeye, una shemeji mwingine zaidi ya Uchongi?
Niambie.
Nimekutana naye hapo hicho kichocho cha mzee nani?
Kwa mzee Shayo?
Ehe, hapo hapo. Na hicho kazuchu chake, maana kazuchu. Maana hata mkononi hajai.
Hebu ngoja kwanza niweke chiki beseni maana ninavyoona hapo ubuyu unavyoniingia mpaka nashindwa kukivumilia kukishika.
Wewe naye. Namsikia shemeji yako Zuchu, kwa hiyo mimi jibu langu lini?
Mimi mara kidogo napita. Namsikia shemeji yako, eti shemeji za saa hizi. Unajua nilimwachia Sonya. Unajua Sonya wewe? Nikamtia Sonya sio, afu nikampandisha nikamshusha. Nikajifanya kama anaondoka, kumbe naenda Chubingo kusikiliza mada.
Wewe tena.
Maana nasikiliza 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 namsikia. Kwa hiyo Zuchu inakuwaje? Zuchu kuhusu nini? Kuonana mimi na wewe. Ha? Zuchu wewe mimi sio muda napata Jumapili.
Hiyo Jumapili kupeleka na bichi au?
Kaga hapo hapo. Beti mambo kwa zungu sasa hivi.
Kwanza moja nicheke maana kwa wazungu. Mpaka naona mimi haiwezekani. Hapo alipo hana pa kulala. Hana popote, hana makazi, hana kazi. Unavyomwona ikiguna njia, njia na yeye. Ehe, unampeleka ampeleke kwa zungu ili weje. Sasa shoga yangu, hapa ndo ushalifikisha. Hapa ndo kwa kungu mwenyewe, umenielewa? Sasa nitajua cha kumfanya hiyo Jumapili. Tena msubiri kwa hamu hiyo Jumapili.
Wewe utafanyaje?
He, shoga tena unijui? Kwa hiyo umenisahau tuseme. Tulia mama uone mchezo unavyoendelea.
Shoga yangu lisije likakuchwea.
Tena mimi tena ndo lishafika hapa shoga yangu. Kwa hiyo tuenze tu huko. Niingize hivyo vyombo chapo tuondoke. Tuende tukaangalie hicho kitambaa kwa fundi huko, kama kushona kutushona, kama kupima tukape.
Oh, nye. Nye. We baba. Nani humo ndani hamna watu eh? Ah, humo ndani hamna watu au kuna watu? Aje, yani nakwambieni.
Faza, shikamoo Faza. Karibu, karibu Faza.
Karibu wapi? Yaani mimi mwenye nyumba ndo ukaribishe wewe. Wewe nasema karibu chini nini? Wewe kwanza. Wewe unafanya nini hapa?
Mi rafiki yake na Zungu Faza.
Eti nafikia yake na zungu. Wewe unakaa wewe una mkataba gani hapa?
Mi mbona rafiki yake na Zungu watoto na
Rafiki yake na zungu ndo nani? Hatuoni muhindi wala mzungu. Wewe una mkataba wote ndani. Unakaa nyumba ya watu. Umeambiwa hospitali hapa. Hospitali kwenyewe nalipia. Yaani wewe unakaa nyumba. Nasema hivi we baba. Anakaga watu humu. Ana mchumba wake, amemposa, ameenda kwa wazazi wake, yaani mimi nikiongea na wewe, nikiongea niangalie usoni, sio niangalie chini.
lakini baba katoka.
Wewe mwenzako yuko wapi? Katoka kana. Akirudi mwambie hivi anitafute.
Basi kunywa hata maji baba.
Hii nyumba sasa baba yenu. Ninyi maji wa Dawasko. Wewe Dawasko wewe. Au wewe dala maji. Afu wewe usiniambie mimi nasikia na maji. Maji majumba chungu nzima nikitaka maji naenda kunywa kwa majirani wenzangu. Sio kwa wewe. Wewe nani kakuweka humu ndani?
Mi rafiki yake na Zungu.
Rafiki yake na zungu. Ndio nakaa nyumba ya watu bila mkataba wote.
Mbona Zungu ananijua na watu.
Mwambie yule zungu. Ayende aliyepanga. Na hapa nakaga mtu na mke wake. Hapa kwaga mtu na mpenzi wake. Au kama mchumba wake. Au yani kamposa, au kamchumbia. Akirudi hapa. Akirudi hapa. Mwambie hivi. Nataka nimuone.
Sawa baba, nitafikisha.
Full stop na nimemaliza na sina muda kuongea na Kenya.